Maendeleo ni neno kubwa sana na linaweza likawa linakugusa au tayari upo katika maendeleo, lakini kwa vyovyote huwezi kupata maendeleo wewe peke yako. Ni lazima kuwe na ushirikiano, mtu mmoja, kikundi cha watu au mipango fulani fulani ambayo kwa pamoja na kupeleka katika maendeleo. Jicho letu ndio hili, na jicho linapofunguka tu ndio linakuelekeza kwamba wapi unakoelekea ili kuweza kufika kule ambapo unataka kuweza kufika. Katika jicho letu ni kushukuru wewe ambaye unatazama kupitia Sky Digital at Sky International TV, lakini pia ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unatupata kupitia Azam Dish. Ukienda kwenye other channel unaenda kupita moja kwa moja kwenye channel 22, na kule Zanzibar basi kupitia Zanzibar Cable TV kwenye channel namba 14. Mariango Mgeta ndio jina langu na kila sababu ya kukaribisha leo. Niko kata ya Kikuyu Kaskazini. Nilikwambia nitaenda kata baada ya kata. Leo niko kata ya Kikuyu Kaskazini, niko na diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini, Mheshimiwa Heri Hussein Beji. Habari ya leo mzee?
Salama salama.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Hongera sana kwanza kwa nafasi ambayo umeipata ya kuwa kiongozi.
Asante sana ndugu Kalyango, nashukuru sana.
Ni nafasi ambayo tunasema kwamba ni ngumu kwanza kuipata.
Ni sahihi,
Kwa sababu ulifanya kampeni na zikaenda salama na mpaka sasa tayari upo katika kiti hicho.
ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, ni kweli,
Ni mwezi na nasema kwamba tayari ushaanza kuonja yale matunda.
ndio.
Safi sana.
Nashukuru.
Kutoka Kikuyu Kaskazini. Bwana, hivi karibuni nilikuwa na mtu wa Kikuyu Kusini. Nikasema mbona kama Korea hivi? Kaskazini na kusini.
Ndio, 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 ndio,
Hii safi sana. Kwanza ningependa kufahamu kwa niaba ya watazamaji, Kikuyu Kaskazini iko wapi?
ndio. Kikuyu Kaskazini, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kikuyu Kaskazini ni moja kati ya kata 41 ambazo ziko katika halmashauri ya jiji la Dodoma na ipo nadhani kaskazini mashariki mwa katikati ya mji wa jiji la Dodoma.
Sawa sawa.
Kata yetu iko hapo.
Okay.
Ndio, ndio.
Kwa bana wanasema bado iko town town kidogo.
Kabisa kabisa kabisa.
Safi sana.
Kama kilomita 2-3 hivi kutoka mjini katikati.
Kutoka mjini. Safi sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kikuyu Kaskazini ndio iko hapo. Inahusisha mitaa mingapi?
Kikuyu Kaskazini inahusisha mitaa mitano.
Mitaa mitano.
Ndio, ambayo kwa ujumla wake ina wakazi kama 17,000.
Okay. Kama 17,000.
Ndio, ndio, ndio.
Mitaa mitano. Mitano ni mingi eh?
Kabisa.
Mitaa mitano na wewe ndio mlezi baba katika hiyo mitaa.
Ni kweli, ni kweli, ni sahihi.
Sawa sawa. Kwenye nafasi yako ni awamu ya ngapi kuingia?
Kwa kweli kwenye nafasi hii ni awamu ya kwanza.
Awamu ya kwanza.
Ndio, ndio.
Kipi kilikusukuma?
Kwa kweli nilisukumwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni wakazi wa Kikuyu, kwa sababu pale ni eneo ambalo nimezaliwa, nimesoma pale darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 nimesoma katika shule ya Mazengo Sekondari, kwa sasa ni chuo cha St. John's. Kwa hiyo ni eneo ambalo nimekulia hapo kabisa kabisa.
Mtoto wa nyumbani. Okay.
Kwa hiyo niliguswa na wenzangu walinishawishi kwamba waliona muda huu mimi ningeweza kufaa kuwawakilisha kwenye nafasi hiyo.
Wakati wanakuomba mara ya kwanza ikukupa shida hivi usema bwana mimi mambo haya, au wewe mwenyewe ulikuwa na hamu katika siasa usema siku moja natamani hapa niongoze nyumbani?
Kwa kweli niseme ukweli, sikuwa na wazo hilo, lakini baada ya ushawishi niliomba muda wa kutafakari. Baada ya kutafakari nikaona ni jukumu ambalo ninaliweza na mimi kutoa mchango wangu kusaidia wenzangu kwa kushirikiana nao ili tulete maendeleo ya kata yetu.
Mara nyingi wakina baba tunapopata nafasi labda ya kuchaguliwa kuongoza watu tunapeleka taarifa nyumbani.
Ndio, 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 ndio.
Tunaongea na familia. Mara nyingi familia inasema bwana umeanza kujiingiza huku. Kwako ikukuletea shida hali ya namna hiyo?
Kwa kweli haikuniletea shida kabisa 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 kabisa, kukuwa na tatizo.
Familia ilikubali kukupa baraka zako zote. Safi sana.
Ndio, ndio.
Mtazamaji, tuko na diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini, Mheshimiwa Henry Hussein Beji ambaye tunazungumza naye kwa wakati huu. Wakati tunapoingia katika nafasi yako mara baada ya kuapishwa, ulikutana na changamoto gani?
Kimsingi baada ya kuapishwa sikukutana na changamoto mpya sana, kwa sababu changamoto hizo nilizijua wakati naomba kura, wakati nafanya kampeni.
Nilifanya kampeni ya nyumba kwa nyumba kwa maana ya kupita mitaa yote na kuomba kura.
Ndio.
Kwa hiyo zile changamoto niliziona kwa macho yangu wakati naomba kura. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto mpya, ila tu kazi iliyoko mbele yetu ni kuona namna gani ya kuzishughulikia hizo changamoto.
Okay.
Ndio, ndio.
Zile ambazo naamini ulizoziona ndo zile ambazo ulizinadi katika kampeni yako.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hakukuwa na utofauti.
Kabisa kabisa. Yaani kwa
Wanasema kuna kampeni ambazo amini kuna changamoto ambazo unaweza ukaziona nje, lakini ukiingia ndani unasema ah, bora nisingekuja huku.
ni sahihi.
Wewe kukusumbua hiyo.
Kwa kweli haijanisumbua kwa sababu pia nilichukua muda wa kutafakari kabla ya kusema nachukua fomu. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajiandaa kuona ni namna gani nitashirikiana na wenzangu kuzitatua hizo changamoto. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa sijaona kikwazo kikubwa cha kuona utofauti wa wakati naomba kura na sasa baada ya kuwa changamoto ni zile zile, lakini najaribu tu kuona inahitaji weledi kidogo wa namna ya kuziendea hizo changamoto ili ziweze kupata majawabu.
Aha.
Ndio, ndio.
Kwa faida ya mtazamaji mwingine tena wa Kikuyu Kaskazini, mwananchi wako, tunaweza kuzungumzia changamoto hizi kama ni zipi na zipi ambazo umeulizia, ambazo zipo Kikuyu Kaskazini.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Naweza nikazungumza kwa kifupi kwamba kuna changamoto za aina mbili. Kuna changamoto zinazohitaji bajeti ya serikali, lakini kuna changamoto ambazo zinahitaji uongozi tu. Kwa hiyo changamoto zile ambazo zinahitaji uongozi nafikiri nimeshaanza kuzishughulikia sababu hazihitaji bajeti. Ni swala tu kuna kero ndogo ndogo ambazo watu walikuwa wanazizungumza wakati tunaomba kura na wangetamani zifanyiwe mabadiliko. Kwa mfano kuna kero za namna watu wakienda kwenye ofisi za serikali zetu, aidha ya mtendaji wa kata na watendaji wa mitaa, namna ambavyo walikuwa wanapewa zile huduma ni kama kulikuwa na changamoto kidogo, lakini baada ya mimi kuingia nimefanya kikao na watendaji wangu na wenye viti wangu wa mitaa, tumekubaliana pamoja kwamba kipaumbele chetu namba moja ni kuwahudumia watu, na kama kuwahudumia watu kwa maana ya kutatua zile kero zao kwa wakati, na pale ambapo kero inakuwa nje ya uwezo wa mtendaji, basi tuchukue hatua za haraka kuzipeleka kwenye mamlaka husika badala ya kukaa nazo kwa muda mrefu huku wananchi wakisubiri majibu ambayo mwisho wa siku yanakuwa hayajafika sehemu husika. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinahitaji tu uongozi na kuweka utaratibu wa namna ya kuzishughulikia. Lakini zile ambazo zinahusika na kero zinazohitaji bajeti kama miundombinu, barabara za kata yetu kwa kweli si nzuri sana, ambazo serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ina mipango mizuri ya kuhakikisha zile changamoto zinashughulikiwa. Lakini pia kama tunavyosema kwenye miundombinu kuna mambo mengi, kuna changamoto ya maji taka. Maji taka pia inaleta shida kwa wakazi wetu wengi.
Imekaaje hii? Nafikiri ukielezea kwa upana wake na inaweza kutusaidia kwa sababu kuna marafiki wa Kikuyu Kaskazini na wana uwezo wa kutibu huo ugonjwa.
Ndio. Ndio. Okay. Ni kweli. Okay.
Labda uielezee imekaa vipi, kwamba wapi kuna mkwamo sehemu au ikoje?
Ni sahihi. Okay. Kimsingi kwa taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba hii changamoto imetokana na maendeleo. Unajua sehemu yoyote kwenye maendeleo hakukosi changamoto.
Ndio.
Dodoma ndio makao makuu ya serikali kwa sasa. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la watu wengi ambao wanakuja hapa Dodoma. Sasa lile ongezeko linapelekea miundombinu iwe haiwezi kukidhi mahitaji ya wakazi. Kwa hiyo unakuta ile kwa sababu ya lile ongezeko miundombinu inazidiwa. Inapozidiwa inashindwa kuhimili, ndio hiyo changamoto ya maji taka inajitokeza. Lakini uzuri serikali yetu imeshaweka utaratibu, na nafikiri kwa taarifa tulizozipata ni kwamba mkandarasi alishapatikana kwa maana ya kuja kufumua hiyo miundombinu yote ya maji taka, kwa sababu kwanza imekuwa ni ya muda mrefu, lakini pia imekuwa haikidhi mahitaji ya sasa. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiri mkandarasi aingie site kwa maana ya kuja kufumua ile miundombinu na kuweka mipya. Tunaamini hiyo changamoto ya maji taka itapatiwa suluhu ya kudumu. Lakini hii ya muda mfupi ni tunajitahidi kupambana na kuwasiliana na mamlaka ambayo ni DUWASA kitengo cha maji taka, ili pale ambapo zinatokea hizo changamoto waweze kwenda na kuzibua ile mifereji kwa ajili ya kuhakikisha yale maji taka yanapita yasizibwe. Lakini pia katika changamoto hiyo nilikuwa natoa ushauri kwa wananchi wangu nao watusaidie kwenye upande wa namna ya kutunza mazingira, sababu katika kushughulikia hiyo miundombinu kuna mahala inaonekana wakati wanazibua kunakuwa na chupa za maji mle, kunakuwa na uchafu na takataka zile ambazo kumbe tungeweza sisi wenyewe kuhakikisha zile takataka hazisogelei ile miundombinu, kwa sababu sisi pia tunaweza tukawa ni chanzo cha kusababisha ile miundombinu kuziba, japo tunajua na tunafahamu kwamba imezidiwa kutokana na changamoto ya maendeleo ya jiji letu la Dodoma. Ndio.
Sawa sawa. Katika changamoto kuna changamoto ya migogoro ya ardhi katika eneo la Kikuyu Kaskazini.
Kabisa, migogoro ipo na ni moja kati ya changamoto kubwa sana.
Imesababishwa na kitu gani jamani? Wakazi mko pale pale, huu ni mpaka wangu unajulikana na huu ni mpaka wako unajulikana. Kwa nini mimi na wewe tuingie katika migogoro hii?
Sasa hii migogoro ina wigo mpana kidogo. Kuna migogoro kati ya wananchi na mamlaka za serikali, yani kwa maana ya kwamba kuna maeneo ambayo wananchi wanaamini kwamba serikali ilikuja kuyatoa maeneo yao bila kuwalipa fidia au kufuata utaratibu.
Aha.
Lakini pia kuna migogoro ya watu binafsi, ni watu wenyewe binafsi. Kwa hiyo ambacho tumejipanga kufanya kwa sababu tunashukuru pia madiwani wenzetu waliopita waliweka utaratibu wa kuzigawa kanda. Yaani kuna kanda nadhani 7 hapa kwenye jiji la Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuko kwenye kanda namba 5 ambayo inahusisha kata 6. Aha, kwa hiyo maana yake zile huduma za halmashauri ambazo mtu anaweza akazipata pale halmashauri ofisi kuu, anaweza akazipata ofisi ya kanda ambayo inajumlisha hizo kata 6 nilizokuambia, ambao maafisa wote wa serikali wako pale. Kwa hiyo huduma zinatolewa pale. Kwa hiyo tulivyojipanga ni kuona namna ya kushirikiana na maafisa wetu kwa ajili ya kutafuta sasa suluhu ya kudumu ya kutatua hii migogoro, na huo utaratibu nadhani utaanza muda sio mrefu, kwa sababu tumeshaandaa huo mkakati wa kuanza kupitia maeneo yote yenye migogoro na kuona namna gani tunaweza tukaitatua. Kwa hiyo mpango wa kutatua migogoro ya ardhi tunaamini Mungu akitusaidia tutaimaliza migogoro.
Aha.
Ndio.
Lakini pia mtangulizi alikuwa ashaanza kuitatua.
Kabisa kabisa. Kwa kweli amefanya kwa nafasi yake na mimi nitafanya kwa nafasi yangu.
Na anasema migogoro na wewe pia utafanya.
Kwa hiyo nafikiri kwa kushirikiana na wananchi wetu pia na mamlaka zetu za serikali, tunaamini hii migogoro itafika mahala kama sio kuisha kabisa, basi itakuwa imetatuliwa kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Hiko ni kitu kizuri. Nikupe hongera sana kwa sababu ndani ya mwezi mmoja lakini umeweza kutengeneza mkakati ambao unakupa picha ambayo inaweza kupeleka zaidi kwenda mbele zaidi.
Nashukuru. Ndio.
Nia na madhumuni kuweza kusaidia wakazi wa Kikuyu Kaskazini.
Ndio.
Mheshimiwa Henry Hussein Beji ambaye tunazungumza na wewe kwa wakati huu.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Hali ya elimu katika eneo la Kikuyu Kaskazini iko vipi kwanza?
Ndio. Ndio. Kata yetu kwa kweli tunasema tuko vizuri kwenye upande wa elimu, lakini kama unavyojua changamoto haziwezi kukosekana.
Sawa?
Kata yetu ina shule tatu za msingi na shule mbili za sekondari. Shule mbili za msingi ni za serikali na shule moja ni ya binafsi, na shule moja ni ya sekondari na shule moja ni ya binafsi.
Bila.
Kwa hiyo ufaulu wa watoto wetu kwenye kata yetu kwa kweli ni mzuri. Kwa kweli ni mzuri, na changamoto tu inayotupa kidogo ni swala la chakula, hasa kwenye hizi shule zetu za serikali, swala la chakula kwa watoto.
Kuna muda unapofika mtoto anatakiwa kupata chakula ili akili yake iweze kukaa sawa kwa ajili ya kupata elimu vizuri.
Swala la chakula hili
Ndio,
mnalishughulikia vipi katika mazingira kwamba wazazi walezi wanachanga au katika mazingira kwamba viongozi diwani na mbunge mnaingia mfukoni mnatoa fedha au mnalishughulikia katika mazingira gani?
ndio, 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 ndio,
Kwa sababu mara nyingi tunashuhudia kumekuwa na malalamiko sana katika eneo hili, na malalamiko haya yote yanatupwa kwa viongozi, ikiwemo tunaanzia ngazi ya diwani kwamba diwani kuna shida hii 1 2 3, na wananchi wakidhani kwamba diwani utaingia mfuko wako kulia, utatoa burungutu utaweka pale, lakini sidhani kama utaweza kufanya kila siku.
ndio, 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 ni sahihi, ni kweli, ndio. Sawa sawa, hilo liko sahihi kabisa, kwa sababu hata serikali yetu, viongozi wetu wakuu wametusisitiza sana kuhakikisha watoto wanapata chakula, lakini kuna mambo ambayo kiuhalisia serikali yetu imeshafanya mambo mengi sana na ni mazuri kwa watu wetu, sababu hakuna ada mashuleni kwa sasa na baadhi ya michango mingi imeondolewa.
Hii mnashughulikaje?
Kwa hiyo sasa
Hapo hapo taratibu kidogo, hakuna ada, baadhi ya michango mingi imeondolewa.
ndio, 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 ndio,
Kuna mtu anataka kutama hii michango mingi iliondolewa ni ipi?
ndio, ndio.
Ehe.
Sasa katika hiyo michango ambayo tunaizungumza sisi ni kwamba kuna mambo ya zamani kulikuwa na michango ya madawati, kulikuwa na michango ya kuchangia vifaa vya shule, lakini kwa utaratibu ulioko sasa ni kwamba baadhi ya michango wazazi wenyewe kupitia zile kamati za shule, kwa sababu kila shule ina kamati na mwenyekiti wa kamati ya shule anakuwa ni mzazi.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo maana yake wao wenyewe kupitia kamati zao huwa wanatamani yani kile ambacho serikali inafanya na wao wajazie pale, sio kwa kulazimishwa, ila ni kwa kupenda kwao tu kuboresha ili kuisapoti serikali yao kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wetu. Kwa hiyo ambacho tunakitarajia ni kwamba wale wanafunzi, kwa mfano nikupe mfano mmoja, mzazi anaweza akawa yuko tayari kutoa shilingi 1,000 au shilingi 500 kwa mtoto wake kila siku anapokwenda shule, anampa mkononi.
Sawa sawa. Ndio. Kabisa.
Sasa lakini mzazi akiambiwa bana kuna mchango, wao wenyewe kupitia kamati zao bana tu, ili tuchangie chakula kwa watoto wetu, wakiambiwa tuchangie 10,000 kwa mwezi, kidogo inakuwa changamoto. Sasa lakini ukipiga hesabu 1,000 kwa siku mara siku 30 unapata 30,000, au ukitoa zile weekend unapata 25,000, 28.
30,000. 28 fulani.
Lakini sasa mchango wa 10,000 kwa mzazi unakuwa changamoto kidogo.
Nzima nzima ile.
Sasa hilo hatujaliona kama tatizo kubwa, ila tumejitafakari sisi kama viongozi ni namna gani tunaongea na wazazi ili tutengeneze utaratibu ambao mzazi ataelewa umuhimu wa kuchangia chakula kwa mtoto, kwa sababu hata mtoto asingekwenda shuleni ni lazima mtoto huyo atakula nyumbani. Sasa kwa hiyo gharama ya mtoto kula haikwepeki, alafu ni jambo ambalo hata nafsi ya mzazi haioni kama serikali ina wajibu sana wa hilo, kwa sababu swala la mtoto kula, aende shule asiende shule, bado mzazi anawajibika.
Haikwepeki.
Kwa hiyo sisi tunaweka utaratibu wa kuongea na wazazi katika hilo swala la chakula, naamini watatuelewa na watafanya hilo jambo ili watoto wetu waweze kupata elimu nzuri wakiwa na utulivu wa akili
Okay, kwa ni jambo ambalo linaendelea kuweza kushughulikiwa.
kabisa, na tumeshaliwekea mkakati.
Aha, okay, sawa sawa.
Ndio, ndio,
Hii ni katika upande mzima wa elimu ya msingi.
ndio, ndio.
Kwenye sekondari hali iko vipi?
Kwenye sekondari kwa kweli hali ni nzuri. Kwa mfano sekondari yetu ya Kikuyu pale ufaulu ni mkubwa sana, kwa sababu kwa mfano mwaka jana wanafunzi waliomaliza pale walikuwa ni 146, lakini wanafunzi waliofeli ni 7 tu kati ya 146. Kwa hiyo 136 wote wamefaulu. Kwa hiyo kwa kweli kwenye swala la elimu Tunakwenda vizuri, lakini tungetamani pia hata hao saba na wenyewe
Mm.
tuhakikishe nao wamefaulu pia.
Tufute hiyo aibu.
Yes, lakini ufaulu ni mzuri. Kwa hiyo ukiangalia asilimia hapo inakwenda asilimia 94 mpaka 95 hapo ya ufaulu.
Mhm.
Ndio, ndio.
Mna Kikuyu Kaskazini, mna katika shule zenu mna uhitaji wa mabweni?
Ndio. Kwa kweli uhitaji wa mabweni hapana.
Mm.
Hatuna uhitaji wa mabweni kwa sababu kwanza shule iko karibu na makazi ya watu, haiko mbali, lakini pia miundombinu ya kufika shuleni iko sawasawa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akatoka nyumbani akaenda shuleni bila changamoto yoyote. Kwa hiyo uhitaji wa mabweni kwa kweli kwenye kata yetu sio mkubwa.
Sawa sawa. Ni jicho letu kutoka hapa Sky TV, na nikufahamishe kwamba leo tumeweka nanga Kikuyu Kaskazini. Ingekuwa lugha ya mjini wanasema kwamba tumeweka tambala letu leo tuko hapa. Umeona bwana. Na kubwa zaidi tunagusia kuhusu hali ya Kikuyu Kaskazini, maendeleo yake, na tunazungumza na diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini Mheshimiwa Henry Hussein Beji, ambaye naye akielezea, amegusia kuhusu namna ambavyo mipango ilivyo, lakini kagusia katika elimu namna ambavyo hali ilivyo na mipango mingine mingi zaidi ambayo inaendelea katika kuhakikisha kwamba inatatua changamoto ambazo zinawakabili. Kuna chuo pale Kikuyu Kaskazini eh?
Ndio, kipo chuo cha St.
Aha.
John's University.
St. John's. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo unadhani kwamba kwa nafasi ulionao na uzuri kwamba pale wewe ni mkazi mwenyeji, kwamba inahitajika chuo kingine labda kiongezeke, au unaona kwamba hicho hicho kinatosha kutokana na mazingira yaliyopo?
Ndio, ndio, ndio. Kwa kweli hatujapata changamoto ya uhitaji wa chuo kingine tofauti na kile kilichopo, lakini uzuri kwa utaratibu wa nchi yetu sasa hivi ni kwamba wanafunzi wanachaguliwa kwenda kwenye vyuo mbalimbali nchi nzima.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo wanatawanyika, na kwa kweli sijawahi kupata wala sijawahi kupata kero ya uhitaji wa chuo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo watu wetu wanapata elimu vizuri.
Vipi uhitaji wa kuongeza shule nyingine labda kwamba kwa sababu tunaendelea na tunazaliana bwana.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunazaliana, kuna watu wanahamia, vitu vya namna hiyo.
Mhm, mhm,
Unadhani kwamba kuna uhitaji wa kuwa na shule nyingine labda ya msingi, sema shule shikizi au shule nyingine ya sekondari katika eneo lako, au unaona kwamba kwa mazingira haya hizi hizi zinatosha kwa sababu hawa wakimaliza si wanakuja wengine?
mm, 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 mhm. Kwa kweli kwenye hoja hiyo uhitaji wa shule sidhani kama ni kweli uhitaji wa ongezeko la shule ni muhimu, lakini kwa sasa tunahitaji zaidi ongezeko la madarasa.
Mm. Madarasa.
Madarasa yani kuboresha yale yaliyopo na kuongeza mengine kwenye shule hizo hizo. Kwa uhitaji wa kata yetu nadhani tukiongeza madarasa ya kutosha na tukiboresha mazingira ya shule yetu, kwa kweli sidhani kama tutakuwa tuna uhitaji wa shule mpya.
Mm. Mm. Mipango ikoje katika kuhakikisha kwamba madarasa yanaongezeka? Marafiki wa Kikuyu Kaskazini, nikiwa namaanisha wadau wa maendeleo na marafiki zako binafsi, ambao wanasema bwana, tulikuwa na wewe bwana.
Ndio, ndio. Ni sahihi, ni sahihi.
Vipi kuna mipango yote ambayo inaonyesha bwana, sasa hapa tunahitaji madarasa mengine mawili matatu, hebu kila mtu akung'ute mfuko wake, tuone tunaenda kabla ya kusubiri fedha kutoka kule kwa mama.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Kwa kweli mipango hiyo ipo kama nilivyosema, mimi ndio nafikiri tangu nimeapishwa nina mwezi mmoja, lakini mipango ipo.
Ndio.
Nadhani tukija kuwa na kipindi baada ya mwaka mmoja hivi nitakuwa na cha kusema kwamba nimefikia wapi kwenye hilo, lakini mipango ipo na tunatarajia kushirikisha wadau wengi sana wa elimu na maendeleo kuona namna gani wanatusaidia ili kuhakikisha wakati tunasubiri fedha za serikali, baadhi ya changamoto za watu wetu zinaendelea kuwekwa sawa, ikiwemo hayo madarasa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay, kwa hiyo maana yake kwamba jitihada zinaendelea kufanyika ili kuondoa changamoto mbalimbali.
Kabisa. Ni sahihi kabisa.
Safi sana.
Ndio,
Hiki ndio kikubwa ambacho nataka kuweza kukizungumza zaidi katika eneo la elimu.
ndio,
Naamini kwamba tumegusia kwa nafasi yake.
ndio,
Wanasema kwamba Simbane sana bwana Henry kwa sababu bwana Beji, kwa sababu tayari ana mwezi mmoja. Sasa ngoja tumwachie kidogo kama miezi 8 hivi mwaka, alafu tutambana tena.
Yes, kabisa kabisa.
Kujua bwana vipi?
Yes,
Imekuwaje, nini ambacho kinachoendelea?
endelea, ni sahihi kabisa.
Miundombinu ni neno pana sana, hili linajulikana.
Ndio, ndio,
Elimu tumegusia zaidi katika eneo hilo.
ndio,
Vipi katika eneo la afya? Mna vituo vya afya, mna zahanati, mna hospitali, hali imekaa vipi?
ndio, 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 ndio. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuna kwenye kata yetu tuna zahanati. Zahanati ipo na tunashukuru sana serikali yetu imetuwekea na wodi ya mama na mtoto. Kwa hiyo huduma ya uzazi pale kwenye kata yetu ni masaa 24. Kwa hiyo na baadhi ya huduma zingine ambazo zinahusiana na zahanati kwa kweli zinapatikana vizuri sana
Hakuna mtu ambaye, hakuna mzazi ambaye anajifungulia nyumbani, labda atake mwenyewe, na hiyo sio salama pia.
kabisa kabisa, kwa labda atake mwenyewe kwa kwetu kabisa kabisa. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea zahanati na kutujengea hilo jengo. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu.
Wauguzi wapo wa kutosha?
Wauguzi wapo wa kutosha, hakuna changamoto kabisa.
Hakuna changamoto.
Yes, kabisa kabisa, kinapatikana vizuri.
Dawa, kila kitu kinapatikana vizuri zaidi. Sasa hilo ni jambo zuri sana.
Ndio,
Kikuyu Kaskazini iko mjini town.
ndio, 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 ndio,
Changamoto za barabara zipo. Na mvua ambazo zinanyesha, zinazoendelea kunyesha au zitakazonyesha, kwamba nazo zinaendelea kuweza kuleta shida kwa namna moja ama nyingine.
ndio, ndio, ndio.
Tuanzie katika barabara. Hali ya barabara ikoje?
Hali ya barabara kwa kweli bila kupepesa macho sio nzuri. Hali ya barabara zetu sio nzuri, na changamoto ya barabara zile ni kwamba wataalamu wametuambia lile ni eneo ambalo ni kama mkondo wa maji, yani maji ni eneo ambalo iko kwenye njia yake.
Kwenye njia yake.
Kwa hiyo namna nzuri sana ya kutatua changamoto hizo, maana yake kuna utatuzi wa muda mfupi na utatuzi wa muda mrefu.
Sawa.
Kwa hiyo utatuzi wa muda mfupi ni kwamba hata ukipeleka greda pale kwa ajili ya kuzirekebisha zile barabara ndani ya muda mfupi mvua zikishanyesha zinaharibu zile barabara.
Tatizo linarudi vile vile.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakutana na hiyo changamoto, lakini ambacho tunafikiria ni kutengeneza ushawishi kuona kwamba na sisi kwenye kata yetu tunapata barabara za lami, kwa sababu ndio njia pekee ya kuondoa hiyo changamoto kama ambavyo kata zingine wamefanya, kama kwa wenzetu hapo Chamwino barabara za lami zimesaidia sana kupunguza uharibifu wa barabara na ile mitaro, mifereji ambayo inakuwa pembezoni mwa zile barabara.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaamini baada ya mvua kumalizika, tutajitahidi kwa sehemu ambayo ina changamoto kubwa, tutajitahidi kwa kila linalowezekana tukarekebishe barabara kwa kiwango cha kawaida, lakini mvua zikisha katika tutajitahidi sasa kuzirekebisha zile barabara ziweze kupitika angalau kwa muda ambao sio wa mvua, huku tukiendelea kuhakikisha na sisi kwenye kata yetu tunapata barabara ambazo zitakuwa ni suluhisho la uharibifu wa hiyo miundombinu kwa nature hiyo ya asili ya njia ya maji ambayo inahusisha kata yetu.
Kwa maana yake hapa hata tukiweka barabara, tukitengeneza lami bado baadaye italeta tatizo hivi kwa namna moja ama nyingine. Mipango ikoje? Labda tubadilishe, mnaonaje mkibadilisha mfumo kwamba mtengeneze barabara za zege?
Ndio. Sasa kwa sababu hayo ni mambo yanatakiwa yakajadiliwa kwenye vikao, na mimi ajenda hiyo ninayo na nitaipeleka.
Sawa.
Kwa naamini waheshimiwa madiwani wenzangu wataunga mkono hoja hiyo, lakini pia na mamlaka mbalimbali za serikali ni lazima zishiriki na zihusishwe kwenye wazo kubwa kama hilo.
Sawa.
Lakini naamini kwa sababu ni kutatua changamoto za watu, naamini serikali yetu ni sikivu, tutafikia hilo lengo.
Changamoto ya barabara katika eneo la Kikuyu Kaskazini ni kubwa, na Mheshimiwa Diwani amegusia hiyo, na yeye kwa moyo wake wa dhati anasema kwamba kwa vyote vile atapambana nayo ili ibaki kuwa historia kwa kipindi chake cha miaka 5 ambayo atakuwa amekalia kiti hicho.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumuunga mkono ili aweze kuweza kufikia malengo. Mapumziko yafuatayo katika jicho letu Tutakaporejea tutaenda kugusia moja kati ya kero ambayo mara nyingi inasumbua, nayo sio nyingine, ni upatikanaji wa maji safi na salama. Vipi katika eneo la Kikuyu Kaskazini, hali ikoje? Lakini kwanza tunafunga kidogo.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Changamoto zipo nyingi, hatuwezi kuzimaliza zote, tunaweza tukazitatua kwa kuzipunguza taratibu taratibu, na ndio mzigo alioubeba diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini Mheshimiwa Henry Hussein Beji ambaye tunazungumza naye katika jicho letu muda na wakati kama huu. Kabla ya kwenda katika mapumziko, ni ahadi yetu ilikuwa ni kwamba tukirejea tutagusia namna ya upatikanaji wa maji safi na salama katika eneo la Kikuyu Kaskazini. Tuanzie hapo. Hali ikoje?
Asante, asante sana. Kwa kweli changamoto ya maji safi na salama ni kama tu ilivyokuwa kwenye changamoto ambayo nimetoka kuizungumza muda sio mrefu ya kuhusu maji taka. Yaani ongezeko la wakazi katika jiji letu limepelekea uwezo kuwa mdogo na mahitaji kuwa mengi. Kabla ya hapo nadhani mji wetu ulikuwa hauna changamoto ya maji, lakini baada ya wakazi kuongezeka changamoto ya maji ikatokea. Lakini kwa kweli tuchukue nafasi hii kumpongeza rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya katika kutatua kero hii ya maji, kwa sababu kuna miradi mbalimbali ambayo iko kwenye hatua mbalimbali ili kuhakikisha hilo tatizo la maji linaondoka, kwa sababu mji wetu ulikuwa unategemea chanzo cha Mzakwe kwa ajili ya maji ya hapa jijini, lakini kwa sababu idadi ya watu sasa ikawa kubwa kuliko uwezo, kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ya muda mfupi kwa maana ya kuna mradi wa Nala na kuna mradi wa Nzuguni, nafikiri upo na mradi wa Ntyuka. Nafikiri iko kwenye hatua mbalimbali za ukamilifu wake. Itakapokamilika hiyo miradi, nadhani mwaka huu, sidhani kama utaisha hiyo miradi itakuwa imekamilika na itasababisha sasa tatizo la maji kuwa kupungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu uwezo wa mahitaji yatapungua. Kwa mfano kule Nzuguni ule mradi ukishakamilika, manake kata kadhaa zitakuwa zimeshachukuliwa na ule mradi. Mradi wa Nala na wenyewe utachukua kata kadhaa. Kwa hiyo manake uwezo sasa wa kuzalisha maji utakuwa ni mkubwa kuliko ulioko sasa. Kwa hiyo changamoto ya maji itapungua kwa kiasi kikubwa.
Aha.
Ndio,
Na wakati tunagusia kuhusu namna ambavyo changamoto itakuwa inapungua kwa kiasi kikubwa, nataka kufahamu kwamba
ndio, ndio,
utunzaji wa miundombinu hii ukoje, kwa sababu kuna wale watukutu wao kazi yao ni kuharibu tu, japo inawasaidia wao, lakini mipango yao ni kuharibu.
ndio, ndio, ndio. Ni kweli, ni sahihi kabisa, ni kweli kabisa.
Ehe, hali ikoje katika utunzaji wa miradi ambayo ipo kabla hii ya mingine ambayo inakuja?
Hiyo ipo sawa kabisa, hiyo changamoto ipo, lakini kwenye kata yetu nadhani niwapongeze viongozi wetu, wenye viti wetu wa serikali za mitaa na wajumbe wao, wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu sio kila kitu serikali kuu itatoka kuja kuwasaidia kuja kulinda hiyo miundombinu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sisi kama wananchi kupitia viongozi wetu wa serikali za mitaa na wajumbe wanajitahidi sana kuhamasisha watu ili watu wenyewe wailinde miundombinu yao. Kwa kweli kwenye kata yetu kwa sababu wenye viti wetu wanafanya kazi hiyo vizuri, kwa hiyo hatujapata changamoto kubwa sana ya uharibifu wa miundombinu kwa sababu wananchi wenyewe wanailinda miundombinu yao. Ndio, ndio, ndio.
Upatikanaji wa umeme ukoje?
Samahani kidogo hapo nilitaka niweke sawa tu jambo moja ambalo nadhani mamlaka zingine kama zinanisikiliza zinaweza zikatusaidia hapo kwenye jambo la maji.
Ndio.
Kabla sijaja hapo, kuna changamoto moja kubwa sana inayotusumbua kwa sasa, kwa maana ya wizi wa mita.
Sawa. Sawa. Ipi hiyo?
Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wizi wa mita, yaani katika mazingira ambayo sio hali ya kawaida, na tunajua mita ni kifaa cha serikali. Sasa mtu anawezaje kupata courage ya kuiba mita akaiuze wapi, aipeleke wapi?
Kama kuna dili fulani ambalo sio sahihi.
Ehe, kwa hiyo sio sahihi. Kwa hiyo tumesha ripoti kwenye mamlaka mbalimbali, lakini tunaomba kwa sababu tumeshawahusisha wenye viongozi wetu wa serikali za mitaa kuchunguza nani anayeiba. Angalau tukimkamata hata mmoja atatusaidia kujua kwamba ni
Awe mfano. Huu mtandao umekaaje?
umekaaje. Kwa hiyo kwa kweli ni janga. Kwa maana ya miundombinu mingine hakuna tatizo, ila hilo la wizi wa mita yani limezuka ghafla na limeshika kasi. Yani unakuta mtaa mmoja watu ndani ya wiki zinaibiwa hata mita 100, 200, sio jambo dogo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunaomba mamlaka zingine ambazo pamoja na kwamba tumeshawasiliana na mamlaka mbalimbali, lakini katika hili tuna kidogo tunaumiza kichwa kuona namna gani tunapambana nalo.
Wizi wa mita za maji, moja kati ya ugonjwa hatari sana ambao unasumbua katika kata ya Kikuyu Kaskazini, na nadhani kwamba Mheshimiwa Diwani hapa Henry Beji amezungumza katika upande wa Kikuyu Kaskazini, lakini ugonjwa huu umeibuka katika maeneo mengi sana. Kwa kupitia hili nafikiri mamlaka husika inaweza kashughulikia, lakini si mamlaka husika tu, hata wananchi kwa ujumla pia wana haki ya kuona kwamba namna gani ya kumkamata huo mtandao ambao unahusika na hilo. Katika hali ya upatikanaji wa nishati ya umeme, hali ikoje?
Kwa kweli tunarudi pale pale tu, kwa kweli serikali yetu inajitahidi. Upatikanaji wa umeme kwa kweli hauna changamoto. Ilitokea tu changamoto moja hapa siku tatu, nafikiri mtaa wa Hazina X ulikosa umeme kwa siku kama tatu hivi, kwa sababu kulitokea nafikiri transformer ilileta shida pale, iliungua. Lakini tunashukuru mamlaka za serikali ndani ya hizo siku tatu walipambana wakaleta Transformer mpya wakaja wakaifunga. Hilo tatizo la umeme kwa sasa limekwisha, lakini ni maeneo machache sana ambayo hayajaunganishwa na mtandao wa umeme, ambapo tuko kwenye utaratibu wa kuhakikisha eneo letu lote linafikiwa na miundombinu ya umeme ili wananchi wote waweze kupata umeme.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni kitu kizuri na hongera katika hilo. Najua kwamba kama kuna changamoto nyingine utaweza kuisimamia.
Asante. Ni kweli.
Maendeleo kama nilivyosema mwanzoni kwamba yanasababishwa na watu, lakini na wewe pia ni mmoja kati ya wale ambao ukipata kutoka katika mikono ya watu basi unaweza kuweza kuendelea zaidi. Uwezeshwaji kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum ukoje? Kuna fedha zile zinatoka katika halmashauri. Ule mzigo ule unatoka. Kumekuwa na kelele wakati mwingine haurudi, na sasa hivi taarifa nilizonazo ni kwamba mwanzoni nilikuwa nachukua kule halmashauri, sasa hivi imepewa majukumu benki.
Ni kweli. Sahihi. Ndio. Ni sahihi.
Huwezi kujielezea, mzigo utoke.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Hali ikoje hii kwanza katika kuwawezesha akina mama, vijana na makundi maalum katika kuhakikisha kwamba wanakuza uchumi wao binafsi na mmoja mmoja?
Ndio. Ndio. Sahihi. Sahihi.
Hali iko vipi?
Kwa kweli naweza nikasema hali sio nzuri sana wala sio mbaya sana, lakini changamoto zipo. Changamoto zipo kwa maana ya kwamba tangu nimeingia kwenye uongozi, hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunaliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu mwananchi anapokuwa ametengeneza uchumi wake vizuri, maana yake hata baadhi ya mambo mengine yasiyofaa yanakuwa kidogo hayafanyiki. Sasa changamoto ambayo ipo ni kama ulivyosema, ilionekana wakati ile mikopo inatolewa bila kuwa na masharti magumu, wale waliokuwa wanakopa kurudisha ikawa tena changamoto, ikatafutwa
Hii si ya mama bwana, hela ya mama.
sasa ikatafutwa njia ya kupitishia benki ili watu wawe wanachukulia benki ili angalau kutakuwa na discipline fulani ya matumizi ya zile fedha. Lakini sasa bado tena huko kuna changamoto, kwa sababu ukijaribu kuangalia binafsi tulishakaa na watu wa mabenki tulifanya nao kikao na madiwani, kuna vitu tulikuwa tunazungumza kama challenge, lakini kwa uhalisia wale watu wa benki wenyewe pia nao ni wafanyabiashara.
Nini tena?
Kama ni wafanyabiashara na wenyewe wana utaratibu wa kukopesha, yani wao kibiashara na wenyewe mikopo ni sehemu ya biashara yao.
Wanahitaji.
Sasa changamoto inakuja, wamepewa jukumu la kukopesha tena mkopo ambao una masharti nafuu. Kwa hiyo wakati na wao wenyewe wanakopesha kibiashara. Sasa kidogo hapo unaona kuna conflict of interest. Ndio maana sasa hivi kunakuwa na kelele nyingi kwamba fedha zile zinakuwa kupatikana kwa watu bado kunakuwa na changamoto. Tumeona malalamiko yamekuwa mengi, lakini
Kwa tuseme hapo hapo jamii inatamani kwamba fedha irudi kule kule kwenye halmashauri.
of course, yani jamii inatamani hivyo.
Usalama uko wapi lakini?
Lakini sasa changamoto pia inakuja, yani kote kote kuna changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo hapa sisi kama viongozi tuna jukumu la kufikiria nje ya box, kuona tunalitatuaje hiyo changamoto, kwa sababu unakuta kwa mfano kwenye kata yangu kipindi kilichopita, nafikiri kama miezi mitatu iliyopita, wamefanya maombi karibia vikundi 39.
Ndio changamoto.
19, vikundi 19.
19.
Lakini vikundi vilivyofanikiwa kupata sifa za kukopesheka ni vikundi viwili. Sasa unaona hiyo changamoto, na ukiangalia zaidi hiyo changamoto ni kwamba pia kuna utaratibu wa kufanya maombi online. Yaani manake huo utaratibu pia bado watu hawajawa na uzoefu nao, hawajauelewa vizuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi, wakati tunasubiri kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ya kuboresha huu mfumo uliopo, tujitahidi kutoa elimu ya kutosha kupitia watendaji wetu, watoe elimu ya kutosha kwa wananchi ili waweze kufanya hayo maombi na kutimiza vile vigezo vinavyotakiwa ili waweze kukopesheka. Kwa kuna changamoto ya elimu hapo ambayo Tutajitahidi pia kuitoa kwa wananchi wetu ili waweze kuifahamu na kuweza kuwa na vigezo vya kukopesheka.
Okay, sawa sawa.
Ndio, ndio.
Safi, ni kitu kizuri na nafikiri katika elimu hiyo pia muongeze na ile elimu ya matumizi sahihi ya fedha.
Sawa sawa.
Ili iweze kusaidia mbali tu ya kusaidia waweze kupata fedha na kukopesheka, basi pia kuwa na elimu sahihi ya matumizi haya ya fedha ili iweze kuonekana.
Ndio. Ndio. Ndio, na hilo ndugu mtangazaji, ni kwamba hilo ndo mimi kwa upande wangu nalipa kipaumbele namba moja. Yaani kabla ya kumpa mtu fedha lazima elimu itangulie. Na uzuri tumeshaongea na watu wa mabenki. Wakati maafisa maendeleo wetu watakapokuwa wanatembea kutoa elimu kwa vikundi, kwenye vikundi, wataambatana na maafisa wa benki ili nao watakuwa na jukumu la kuwapa elimu ya namna ya matumizi ya fedha.
Sawa sawa.
Ndio.
Ili mambo ya mazuri, ulinzi na usalama ndio mpango mzima.
Ni kweli.
Hali ikoje katika kata ya Kikuyu Kaskazini, Mheshimiwa Henry Hussein Beji?
Ndio. Kwa kweli hali ya ulinzi na usalama kwenye kata yetu ninaweza nikasema inaridhisha. Inaridhisha na inaridhisha kwa sababu wananchi wenyewe wanatusaidia sana katika kutimiza jukumu lao la kwanza la kushiriki katika ulinzi. Kwa hiyo kiukweli matukio ni ya kawaida tangu mimi nimekuwa kiongozi. Yaani tukio ambalo kidogo limenishtua kidogo na kuona kwamba hapa kuna tatizo ni hilo tu la wizi wa mita. Lakini kwa maana ya watu, usalama wa watu wetu ni matukio ya kawaida kawaida ambayo sehemu zote hayaepukiki. Lakini bado hatuoni kama tuna sababu ya kulala kwa sababu tu matukio tunahitaji zaidi kuweka mazingira ya kuzuia matukio kabla hayajatokea kuliko kusubiri yatokee ndo tuone hili ni tatizo.
Ujenzi wa kituo cha polisi, mna kituo cha polisi pale?
Kwa kweli kituo cha polisi hatuna, na wakati tunafanya kampeni zetu, Mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini alitoa ahadi ya kutusaidia kuhakikisha tunapata kituo cha polisi hata kama kitahudumia kata kadhaa, aidha mbili au tatu ambazo zimekaribiana, lakini kiwepo.
Lakini kiwepo.
Kwa hiyo tutaendelea kumpushi Mheshimiwa mbunge kwa sababu aliahidi ili na sisi tuweze kupata kituo cha polisi kwa ajili ya usalama.
Kiwanja sikipo bwana.
Viwanja vipo kwa kweli.
Basi, kama viwanja vipo basi mambo yatakuwa ni mazuri.
Viwanja vipo. Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Usafi ndio mpango mzima, na hili tunaanzia huku kabla ya kwenda huko juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumekuwa na kampeni kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanyika kwa usafi.
Ndio.
Katika kata yako kwanza hili linaendelea?
Kwa kweli linaendelea. Kwa kweli linaendelea. Kila Jumamosi linaendelea, lakini mwitikio sio mkubwa.
Sio kama ule.
Kwa hiyo kwa kweli kwa sababu kitu kikubwa nadhani ni namna ya kuwapa elimu wananchi wetu kuona umuhimu wa hilo jambo.
Kwa nini?
Kwa hiyo ni swala la elimu tu. Mimi kwa upande wangu naona ni changamoto ni swala la elimu. Watu wanatakiwa waendelee kupewa elimu zaidi ili waone umuhimu wa kufanya usafi kila wiki kama serikali yetu ilivyoelekeza.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo changamoto naamini kwa vyote vile inashughulikiwa.
Inashughulikiwa na tutaendelea kuipushi kuhakikisha watu wanakuwa na uelewa wa kutosha wa kufanya usafi, japo kunakuwa na sababu mbalimbali ambazo wananchi wetu wanazisema, lakini tutaendelea kuelimishana pamoja na changamoto hizo hizo. Usafi ni jambo ambalo ni la lazima pamoja na changamoto tulizonazo hasa za kimiundombinu.
Miongoni mwa sababu ambazo labda wanazitaja wanasema bwana hii ndio tusababisha bwana.
Miundombinu ndio sababu ambayo inatajwa sana.
Inatajwa sana.
Jambo ambalo ni kama nilivyosema linahitaji mpango wa muda mrefu kidogo kwa sababu tatizo ni kubwa.
Okay. Sawa.
Ila kwa yale ya kwa kiwango kile cha muda mfupi tunajitahidi kwa kadri ya uwezo kuhakikisha tunarekebisha ile miundombinu ili baadhi ya mambo mengine yaendelee vizuri.
Tuko na Mheshimiwa Henry Hussein Beji, diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini, akielezea namna ambavyo kata yake ilivyo, mipango ilivyo, wananchi wanampa ushirikiano gani, Na changamoto tofauti tofauti, lakini moja kati ya changamoto kubwa ambayo ameigusia ni wizi wa mita za maji. Anasema hapo ndo panapomnyima usingizi sana kila kifikiria. Naamini kabisa mamlaka husika imesikia na itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inakuwa sawa. Michezo ni afya. Kikuyu Kaskazini, michezo ni nini?
Kwa kweli michezo ni afya mara mbili.
Aha.
Kwetu sisi michezo ni afya. Japo kwa kweli kuna vikundi mbalimbali vya jogging.
Mm.
Kuna timu za vijana wetu wanakuwa wanafanya mashindano, lakini naona ninahitaji kufanya zaidi kwa maana ya kuhakikisha, sababu vijana wanakuwa na mahitaji tofauti tofauti, vifaa vya michezo na vitu kama hivyo ambavyo kwa kweli viko kwenye programu yetu kuhakikisha tunawasaidia vijana wetu waweze kupata vifaa vya michezo, lakini hata watu wazima.
Mm. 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 Mm.
Michezo ni muhimu kwa sababu inajenga afya. Kwa hiyo tutaangalia tuweke mazingira mazuri ili watu wahamasike kujihusisha na michezo kwa sababu pia inasaidia afya.
Mm. Aha.
Ndio.
Sasa viwanja vipo, viwanja vipo.
Viwanja vipo. Tuna kiwanja shule ya msingi Kikuyu pale.
Sawa sawa. Mm.
Kipo kiwanja chetu pale ambacho huwa tunakitumia mara nyingi kwa mambo ya michezo.
Mm.
Lakini tunaweza tukafikiria pia hata maeneo yetu mengine ya wazi tukaweka utaratibu yakageuzwa kuwa maeneo ya michezo, kwa sababu eneo linapokuwa la wazi linakuwa limejaa tu miti, vichaka.
Mm.
Kwa hiyo badala ya kuwa hivyo tunaweza tukabadilishia matumizi ili watu wawe wanavitumia hivyo hayo maeneo kama sehemu za kufanyia michezo.
Mm. Mm. Isiyo sehemu ya kutunza wahalifu au kuzalisha wahalifu.
Kabisa kabisa kabisa. Ni sahihi kabisa.
Safi sana, hicho ni kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Kuna migogoro yoyote ya ardhi katika eneo lako?
Kwa kweli migogoro ya ardhi ipo ni mingi.
Aha.
Ipo kwa kweli migogoro ya ardhi ni mingi kama nilivyoizungumzia.
Mm.
Migogoro ya wananchi na wananchi, lakini migogoro ya wananchi na mamlaka za serikali.
Mm.
Kwa hiyo hiyo iko kwenye utaratibu, na uzuri tulikuwa na kikao chetu cha kamati ya maendeleo ya kata nafikiri siku 2-3 zilizopita.
Mm.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tumevipa kipaumbele ni hivyo, na vinaingia kwenye mpango wa kushughulikiwa kuona namna gani tunaitatua hiyo migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Diwani, najua kwamba uko busy sana na mambo mengi sana, lakini una ratiba yako umepanga kwa muda gani kukutana na wananchi?
Ndio. Ndio.
Yaani kwamba nikiwa namaanisha hiyo, kuna siku ambazo nasema labda Ijumaa nitaongea na wananchi tu, au Jumapili nitaongea na wananchi, au ni mtu ambaye umeacha milango wazi muda wowote, hata saa 9 za usiku unafikiwa?
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ndio. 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 Kwa kweli hilo la pili, nianze na hilo la pili.
Mm.
Mimi nafikiwa muda wote. Yaani kwanza tuna magrupu mbalimbali ya wananchi wa maeneo tofauti wa mitaa yote.
Mhm.
Na mimi ni sehemu ya kwenye hayo magrupu, na mimi nimeungwa kwenye hayo magrupu. Kwa zile changamoto ambazo zinajitokeza kwa watu wetu, mara nyingi wanatumia njia ya kuiwasilisha kwenye grupu, kwa sababu mle kunakuwa na viongozi wa serikali za mtaa, yupo diwani, wapo watendaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake taarifa za changamoto za watu zinafika moja kwa moja kwenye hayo magrupu. Lakini pia simu zangu ziko wazi muda wote, zinapatikana na wananchi wetu wanawasiliana na sisi na tuna respond kwa haraka kuona namna gani ya kutatua changamoto zao.
Mm.
Lakini hili la pili kwa kweli nadhani kwenye hizi siku 90, siku 100 baada ya mimi kuapishwa, nilikuwa natamani niwe nimeshatoa utaratibu wa ofisini, namna ya siku gani wananchi wangu watanikuta ofisini kwa ajili ya kusikiliza kero zao, kwa sababu pia ni takwa la kisheria.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa. Mm.
Sema tu changamoto iliyopo ambayo tunapambana nayo, nafikiri nitaiwasilisha kwa udharura wake. Kwenye kata yetu tuna changamoto kidogo ya ofisi.
Aha.
Ofisi iliyopo kidogo haikidhi. Manake pale kwenye ofisi iliyopo haikidhi kidogo,
Mm. Haijakaa sawa kidogo.
haijakaa sawa, lakini kuna ofisi mpya ambayo imejengwa ila haijakamilika.
Mm. Aha.
Kwa hiyo inatakiwa tu kupush kuona namna gani ya kuikamilisha ile ofisi, angalau kuwe na ofisi ya mheshimiwa diwani pale, sababu kwa sasa ipo ni ofisi ya mtendaji wa kata.
Hiyo ya pili naamini diwani mwenyewe tukifumba macho kuingia mfukoni, hey, Tumalize hili itakuwa limeisha.
Hiyo kwa kweli tutajitahidi kwa kila hali, lazima tuweke utaratibu na siku za watu wetu kuja kupata huduma kwa kiongozi wao waliomchagua.
Wakazi wa Kikuyu Kaskazini wategemee nini?
Kwa kweli wakazi wa Kikuyu Kaskazini wategemee utumishi uliotukuka, kwa maana ya kwamba tulichukua fomu tukaomba sisi wenyewe. Nilichukua fomu nikaomba bila kushawishiwa, na pamoja na kushawishiwa, lakini niliridhia nikachukua fomu. Kwa hiyo sina namna nyingine yoyote zaidi ya kuwatumikia, sababu wao ndio mabosi wangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni lazima niwatumikie ili waone kwamba huyu mtu tuliyemchagua tulimchagua kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Katika haya yote ambayo tumeyazungumza, wakati mwingine wanasema kwamba wanaweza mkawa mnazungumza kama mmesahau kitu.
Ndio. Ndio.
Na kadri mnavyofika ukingoni ndio mnakumbuka vitu vya kuzungumzika.
Ndio, ni sahihi, ni sahihi. Ni sahihi.
Sasa mtazamaji wa Sky TV ambaye anakutazama pale, inawezekana pia ni mkazi wa Kikuyu Kaskazini, anataka kusikia neno kutoka kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini unamwambia kwa dakika hizi 2-3?
Ndio. Ndio.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza mimi nilitaka nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wangu wa kata ya Kikuyu Kaskazini kwa kunipa imani walionipa, kwa sababu asili ya mamlaka yetu haya tulionayo ya kiuongozi yanatoka kwao, yanatoka kwa watu. Kwa hiyo bado nilikuwa natafuta utaratibu wa kufanya mkutano wa shukurani, lakini kabla ya mkutano huo ninaomba niwashukuru wananchi wangu kupitia jukwaa hili kwa maana ya kunichagua. Niwashukuru sana na ninawaahidi kuwapa utumishi uliotukuka, ila tu ambacho ninakiomba kutoka kwao ni ushirikiano, kwa sababu mimi peke yangu siwezi kufanya mambo bila ushirikiano wao. Watakaponipa ushirikiano wa kutosha, na mimi nitafanya yale mambo ambayo niliahidi kuyafanya kwa heshima kubwa na kwa utiifu mkubwa kwao, kwa sababu wao ndio mabosi wangu. Ni hayo tu ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Diwani wa kata ya Kikuyu Kaskazini, Mheshimiwa Henry Hussein Beji, ninakushukuru sana kwa sababu ya kuchukua muda wako wa thamani kuja kuzungumza na watazamaji wa Sky TV na pia wananchi ambao unawalea, unawaongoza wa Kikuyu Kaskazini.
Asante sana. Nashukuru sana mtangazaji. Asante sana. Nashukuru sana. Ndio.
Na imani yale ambayo umeyazungumza yatafanyiwa kazi, na wale wengine ambao wakati mwingine sio paka yatoke kule katika mamlaka za juu, lakini mnaweza mkayamaliza huku na yanaweza yakaisha.
Ndio. Ni kweli. Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Asante wewe ambaye unatazama kupitia Sky TV na kushukuru kupitia Azam. Unaweza kucheki kwenye other channel, channel namba 22, na kupitia Zanzibar Cable, Cable TV channel namba 14, lakini nikushukuru pia kupitia Sky Digital kwa kuandika Sky at Sky International TV. Jicho linaenda kujifumba. Mimi naitwa Mariango Mugeta, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu bora kabisa kutoka hapa.